Katika pitapita zangu mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, nimekutana na bibi mjane mwenye umri wa miaka 75 anayefanya kazi ya kuokota makopo kwa lengo la kujipatia pesa ambayo inamsaidia kuendesha maisha yake ya kila siku.
Naitwa Bi Pili na miaka 75. Nimezaa sana, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kunipa, akachukua, nikabaki mimi peke yangu.
Ndio, ndio,
Babu hatukutengana, babu amefariki.
amefariki.
Ehe, kastani kazi nakuta kama nitie kwenye tumbo, sio hii kazi nilipe, hamna.
Ndio, ndio, yeah,
Kwanza nikiokota kiuno kinaniuma, mbavu zinaniuma.
ndio, ndio,
Mwenyezi Mungu amesema jitume, kiumbe wangu.
ndio,
Nikilala nikiamka, nanunua dawa yangu Diklopa na meza, maumivu kidogo napungua, basi niko kazini. Watanzania wenyewe wanasema hamna kitu chochote, kila mtu ajitume, na mimi ndio najituma.
eh, ndio, yeah,
Nikikaa hivi hivi siwezi kupata riziki.
ndio.
Saa ingine naweza kulala na njaa.
Katika simulizi hii yenye kuhuzunisha iliyobeba funzo kubwa kwa jamii ya Tanzania, Maunga Junior nimehakikisha unafahamu undani juu ya maisha ya mjane huyu, na hapa anatueleza mambo mbalimbali kuhusu maisha yake na changamoto anazopitia.
Naitwa Bi Pili.
Bipiri.
Eh, mimi mkazi wa Vingunguti.
Bipiri, we mkazi wa wapi hapa jijini Dar es Salaam? Vingunguti.
Na miaka 75. Nimetoka Vingunguti darajani pale navuka, watu wanatia michanga mingi. Ukiniuliza pale namtaka Pili Sare ndio mimi. Mimi nazunguka mpaka Segerea.
Segerea.
Nikitoka Segerea mpaka Kinyerezi. Nabeba mzigo wangu, sina kitu chochote, sina mkokoteni, sina nini. Mkokoteni wangu, mwili wangu na kichwa changu nachukua napeleka nyumbani na kwenda kuyaweka.
Ndio. Ndio.
Saa ingine naweza kulala na njaa kwa sababu mzigo mdogo sipati, nalala na njaa, nikiamka nafanya kazi zangu.
Ndio. Vipi kuhusu familia yako? Watoto wako wako wapi?
Mimi naongea ukweli wangu.
Ndio.
Mimi watoto wangu nimezaa sana, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kunipa, akachukua, nikabaki mimi peke yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikabaki peke yangu na watoto wa ndugu zangu, lakini sio anisaidie kwa kila siku, ni vigumu, lazima mimi nijitume mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ehe, sio siseme kama ndugu zangu wanisaidie, watoto wa ndugu zangu wananisaidia, senti mbili tatu wananiletea.
Yeah.
Lakini sasa mtu hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu hujamuona, na ana watoto wake kule nyumbani, na kama ana watoto wake ana mkewe kule nyumbani, yeye afanye nini?
Yeah.
Ndio aniletee mie kula? Ni vigumu.
Nilitegemea babu labda mpaka saa hizi ungekuwa naye, ilikuwa kuwaje mpaka mkatengana au bado yupo na yeye?
Babu hatukutengana, babu amefariki.
Amefariki.
Ehe, ametangulia mwenzangu, Mwenyezi Mungu kampenda kamchukua. Na
Ana muda gani?
ana miaka huu wa sita.
Mwaka wa 9.
Lakini mwanzo wakati babu yupo maisha yenu yalikuwaje?
Babu yupo, maisha yangu kidogo yalikuwa mazuri, tulikuwa tunasaidiana na mimi haya machupa nilianza kuokota kabla yeye hajafariki.
Ndio.
Ehe. Nikamwambia tushakuwa wazee na sisi hatuna watoto, ngoja mume wangu tujisaidie.
Ndio. Ndio.
Akanambia nenda mke wangu kafanye kazi hiyo, nimekuruhusu.
Ndio.
Nikashukuru.
Hii kazi inakulipa vipi wewe?
Kastani kazi nakuta kama nitie kwenye tumbo, sio hii kazi nilipe, hamna.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa sababu kwanza bei imeshuka sana, bei imeshuka 250.
Ndio.
Sasa kama haya mimi nikienda kuyapima leo hata hiyo 5,000 siipati.
250 kwa nini? Kilo moja.
Kwa sababu anakwambia hivi wale wa China wameondoka, hawapo.
Kwa hiyo wakati wa China wapo mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Wachina kama wapo ndio wanazidisha 300, hebu 400 basi.
Ndio.
Plastiki zile za nini? Plastiki zilizopasuka pasuka hizi za kufuria, ehe, ndio anakuambia hii 500 basi. Ne sio upate siku moja na kukataria uifanye kazi kweli kweli.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ehe.
Hii kazi changamoto gani kubwa inakusumbua wewe?
Kwanza nikiokota kiuno kinaniuma, mbavu zinaniuma, lakini sasa utafanya nini?
Ndio.
Mwenyezi Mungu sio ni mtu mwenzio, wala huwezi kumuona kwenye macho.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amesema jitume, kiumbe wangu. Nikilala nikiamka, nanunua dawa yangu Diklopa na meza, maumivu kidogo napungua, basi niko kazini. Na kila siku lazima nifanye, nitakula nini? Siku nyingine unaweza kujikata na chupa, kiatu ninachokivaa ndo hichi.
Ndio.
Haya, saa nyingine unaweza kuanguka ukateleza ukala mieleka kwanza mpaka chini, ukastuka, nimeanguka jamani.
Ndio. Yeah. Sasa nataka uzungumze na Watanzania ambao labda wanataka kukusaidia bibi. Umesema bibi nani?
Pili Sare.
Bibi Pili Salehe. Sasa zungumza nao kwa sababu tunajua Salem bwana.
Sare Mbwana. Sasa mimi nitazungumza vipi? Watanzania wenyewe wanasema hamna kitu chochote, kila mtu ajitume, na mimi ndio najituma.
Ndio. Yeah.
Nikikaa hivi hivi siwezi kupata riziki.
Ndio.
Kama hao Watanzania wakinifikiria, Pili Salehe yuko wapi?
Ndio.
Niko pale, ukivuka lile daraja msikiti, ukivuka daraja msikiti uko hapa, nyumba yangu uko hapa, kwenye Masjidi Hussein ndio ninavyoishi mimi pale.
Ndio. Ndio. Pendo unapoishi wewe.
Ehe, na michanga pale watu wanaweka michanga mingi, kuna mwingine anapima machupa.
Ndio.
Pale ukiniuliza namtaka Pili Salehe, wanakwambia pita chochoro hapo nyumbani kwangu.
Ndio. Unaenda kukuta Pili pale.
Utanikuta Pili.
Unakoishi umepanga au unaishi nyumbani kwako?
Pale nakoishi kwa wastani, ninashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni Muislamu, pale sikupanga.
Ndio.
Na vyumba vangu hivi viwili.
Ndio.
Ehe. Ndio nalala pale, naamka pale kwangu asubuhi na kwenda kufanya kazi yangu.
Simu ndo una bibi yangu.
Simu ninayo, lakini simu ile betri limekufa.
Betri
Nikipiga mtu mara moja linaweka kama nini, tayari limezima. Sasa naomba unisaidie simu.
Simu. Bibi Pili, mimi naomba nilichukue ile hapa kama homework kwa upande wangu mimi. Umesema unaishi sehemu gani?
Naishi darajani pale, daraja lile unalivuka lote.
Ndio.
Utaona huku watu wanatuta sana mchanga.
Ndio.
Wakituta mchanga sana pale, wanaweka, wanauza mchanga yao.
Yeah.
Pale ukiniuliza namtaka mama mmoja mwokota machupa sana Pili Salehe, utanipata.
Ndio. Basi mimi nitakuletea. Umesema simu eh?
Simu niletee.
Mimi nitanunua simu.
Lakini ile ya hivi siwezi.
Sio, mimi nitakuletea hii simu ambayo unataka wewe kibatani. Mimi nitakuletea. Of course naweza kusema inawezekana wiki ijayo mimi nitakuletea hiyo simu. Nitakuja pale. Sema shida nyingine, inawezekana hiyo siku nikafika nisikukute Bibi Pili.
Sikiliza nikwambie, mimi kutoka kwangu unijie siku ya Ijumaa niko nyumbani.
Siku ya Ijumaa.
Ijumaa ikishafika sitembei.
Ijumaa ikishafika wewe huwezi tembea.
Siendi popote, niko pale. Nataka nisali nimuombe Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Niwaombee wote duniani.
Basi mimi nikuhakikishie simu umepata, we jua tu kwamba bado simu haijakufikia. Lakini mimi nitakuletea hiyo simu.
Bwana huyu jamani, kuniongopea unanichukua sauti yangu hapa.
Kweli, yani hiyo ni live. Mimi nitakuletea simu na hapa hela ya kula nitakupa kidogo.
Ah, nashukuru.
Kidogo. Hiyo siku nitakaye kuja nitakuja na zawadi. Wewe niamini mimi siwezi kuzungumza uongo, yani nikusimamisha afu nizungumze.
Haya, mimi nitashukuru na kuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalieni, Mwenyezi Mungu akubarikieni kama mtanibeba na kama mtanilea.
Ndio. Yeah. Ndio.
Namuomba Mwenyezi Mungu ambao tuwe pamoja na nyie mpate kipato chenu kende juu.
Yeah. Yeah. Basi mimi nikushukuru bibi, uendelee na majukumu yako.
Haya.